Narudia tena kuwapongeza Shirika la Nyumba kwa sababu nimeona na Watanzania wanaona kazi kubwa inayofanywa na shirika hili, na hasa baada ya kuwa mmebuni kuwa na kampuni ya ujenzi ya ndani ya shirika inayoweza kuchora majengo mbalimbali au michoro mbalimbali ya majengo mbalimbali, lakini pia kukadiria gharama za majengo hayo na kusimamia kujenga chini ya mainjinia wetu ambao tunao kwenye shirika kuongozwa na Bwana Injinia Haikameni Mlekio, kama sijakosea jina, hongera sana injinia. Lakini tuna injinia mama mwanamke dada yetu Grace Msika injinia, hongera sana. Nimelazimika kuwapongeza kwanza shirika kwa shughuli za ujenzi chini ya mainjinia hawa na mainjinia wengine walioko ndani ya shirika, kwa sababu nimekuwa shahidi kwanza kutoka kwenye mji wa serikali ambapo mlijenga majengo anzilishi ya wizara mbalimbali, lakini pia mikoani huko tuna majengo mengi sana yanajengwa na shirika hili, tena kwa ubora unaotakiwa. Hongera sana. Na mimi sisiti kusema kupewa wizara saba kwenye mradi mpya wa awamu ya pili haikuwa makosa kuipa Shirika la Nyumba. Na hii ni salamu kwa taasisi za serikali zinazojishughulisha na ujenzi wa majengo mbalimbali. Natambua yuko TBA, Suma JKT, kwamba sasa mmepata mshindani ambaye anakuja kwa kasi, na sio mwingine ni National Housing. National Housing oye! Kwa hiyo endeleeni na kazi ya ujenzi wa nyumba na kwa viwango hivyo hivyo. Nimeona hospitali yetu kule mkoani Mara mmeijenga vizuri na mnaikamilisha. Nimeona hospitali yetu ya kanda kule Mtwara mmefanya vizuri. Nimeenda kushuhudia pia na nyumba za wakurugenzi Malinyi na maeneo mengine mengi. Hii ni dalili mzuri, na leo tunapokutana hapa kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa nyumba hizi 1000, na wananchi wote mnaziona nyumba hizi, zile zilizoanza na zinazoendelea, zilivyokuwa na viwango vinavyokubalika. Hiyo ni kazi ya shirika letu la Nyumba Tanzania. Tuwapigie makofi tena. Leo tukiwa hapa kwenye tukio hili kubwa la shirika letu la uwekaji wa jiwe la msingi la nyumba 1000, kazi hii na shughuli hii ya leo inatambulika pia na viongozi. Mheshimiwa Rais ambaye ameenda, yuko safarini nchini Uingereza, anajua. Mheshimiwa Makamu wa Rais ambaye pia yuko anajua. Na jana nilipokuwa na waaga walikuwa wanajua ratiba yangu, wamenituma kuleta salamu zao kwenu. Pokeeni salamu kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia mpokee salamu kutoka kwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawa viongozi wetu wana imani kubwa na shirika letu la Nyumba Tanzania, lakini matumaini yao kuwa mradi huu mkubwa unaotekelezwa kwenye eneo hili ambao unatekelezwa kwa uzalendo mkubwa, weledi, lakini kwa uaminifu na kwa kuzingatia thamani ya fedha, wanayo matumaini kwamba mradi huu utawafikia wananchi kama ambavyo mmepanga kwa kuwauzia, lakini na pia kwa kupanga. Jambo hili wanasubiri mrejesho, na mimi nitawaambia, nimeshuhudia, nimeingia paka kwenye nyumba. Nyumba zina viwango na zinafaa kuishi wananchi wa kawaida, lakini pia wafanyakazi. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, nyote mtakubaliana nami kuhusu umuhimu wa utekelezaji wa mradi huu, kwani unaimarisha uendelezaji wa makao makuu ya nchi yetu ambayo iko hapa Dodoma, na hasa katika upatikanaji wa nyumba bora kwenye taasisi mbalimbali za serikali na taasisi binafsi, lakini mtu mmoja mmoja, kama ambavyo mmesikia kwamba mnaruhusiwa kupata nyumba hapa kwa kununua hata kukopa. Kwa jambo hili ni muhimu na kwa kweli linaufanya mji huu wa makao makuu kuwa mji sahihi. Leo hii kama unapita huko barabarani kule kwenye barabara ya lami, unauona mji huu ulivyokaa ambavyo unapendeza, na wale wanaopita angani pia wanashuhudia eneo hili liliweza kupendeza. Kwa hiyo National Housing mlichagua mahali sahihi na pazuri pa kupendezesha pia makao makuu ya nchi. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, mradi huu ulipokuwa unaendelea kujengwa umewezesha kufikia malengo ya serikali ya kutoa ajira kwa Watanzania. Mradi huu umetoa ajira za mafundi, lakini pia wafyatua matofali, wanaofanya usafi na shughuli mbalimbali wapatao 800, ambapo ajira 200 zimezalishwa katika mradi wa Chamwino na ajira 600 zimezalishwa hapa kwenye eneo hili la Iyumbu. Bila kuwasahau watoa huduma za chakula, yaani mamalishe na babalishe, nao wamefanya kazi mzuri sana hapa, na hiyo pia ni sehemu ya ajira. Na mradi huu umewanufaisha pia wasambazaji, wauzaji wa vifaa vya ujenzi kwenye maduka yetu hapa Dodoma, lakini watu wa viwanda pia ambao pia wameshiriki kutoa vifaa kwenye mradi huu na wamefaidika kupata fedha. Ndugu viongozi wote mlioko hapa, ni ukweli usiopingika kuwa upatikanaji wa ajira hizo umechangia sana kuongezeka kipato kwa walengwa na kuweza kusaidia kujikwamua dhidi ya umaskini. Niendelee kutoa wito kwa Wanadodoma kuendelea kuchangamkia fursa ambazo ziko sasa pale ambapo panajengwa majengo mapya, kwenda kujishughulisha na kuanza kuchukua maeneo ambayo yanaweza kuletea tija, kama ni kwenye upishi wa chakula, huduma za kupata vifaa mbalimbali vya ujenzi, hizo zote ndio fursa. Kwa hiyo tuendelee kuchangamkia hivi. Ndugu viongozi na wageni waalikwa mlioko hapa, kwa kuzingatia umuhimu huo, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa mama yetu shupavu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali yake imeweza kutoa shilingi bilioni 20 ambazo ni mkopo nafuu kwa shirika letu la nyumba ili ziwe ndio mtaji wa kujengea nyumba hizi 1000 katika maeneo haya mawili ya Chamwino na hapa Iyumbu. Na kwa upande mwingine, Mheshimiwa Rais ameidhinisha shilingi bilioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa awamu ya pili wa ofisi za wizara mbalimbali pale makao makuu Mtumba, na wizara hizo ni 23, na wizara zote tayari sasa zimeanza ujenzi wa magorofa hayo makubwa yenye hadhi yatakayoweza kufanya jiji la Dodoma liweze kuonekana kuwa jiji sahihi. Niwahakikishie Watanzania kwa serikali itaendelea kusisitiza na kuwekeza kwenye miradi mikubwa ya ujenzi wa majengo ya ofisi na makazi kwa watumishi wetu wa umma, lakini pia watu binafsi ambao wanahitaji kuishi kwenye nyumba hizi. Na kwa ujenzi huu utakuwa na gharama nafuu sana, hasa kwenye kodi ya pango, pamoja na kuimarisha utendaji na uwajibikaji wa matumizi wa umma katika kuwahudumia Watanzania wengine. Nitumie fursa hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tena Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa fedha hizi kwa lengo la kuimarisha makao makuu ya nchi kama ambavyo zimeendelea kutolewa. Niendelee pia kulipongeza shirika kwa kuonyesha weledi mkubwa kazi ya ujenzi wa nyumba hizi ambazo zina viwango tofauti, na mimi nasema ni ujenzi huu wa hali ya juu ambao unaendelea kukamilishwa. Naambiwa nyumba hizi inapofikia mwezi wa 12 mpaka mwezi wa kwanza tayari zitakuwa zinaanza kutumika. Kwa hiyo wale wanaohitaji kuingia hapa waanze kujipanga vizuri. Waheshimiwa viongozi, kama ambavyo mwenyekiti wa bodi alivyosema, lakini pia ikashenezwa na Mheshimiwa Mwakibete mbunge, lakini pia mkurugenzi mkuu, kuwa shirika linatumia gharama nyingi kuandaa na kulipia miundombinu ya kufanyia kazi kama vile barabara za kufikia kwenye saiti yetu, kuunganisha mtandao wa maji, lakini pia uwezeshaji wa upatikanaji wa umeme. Nitoe wito kwa mashirika yote yanayohusika na maeneo haya, DUWASA anayehusika na maji, TARURA anayeshughulikia utengenezaji wa barabara, lakini pia shirika la umeme kuhakikisha kwamba eneo hili linapata umeme. Mmeshaifanya kazi hiyo, lakini bado mjiridhishe kwamba huduma hiyo inaifikia kila nyumba.
Lakini uwekaji wa barabara hizi ni sehemu ya shughuli, ni sehemu ya ujenzi wa mji wetu. Kwa TARURA, badala ya kuwa barabara mmeona zimechongwa chongwa, nyie mje kuweka lami ili maeneo haya yaweze kufikika kwa urahisi zaidi, na ndio itakuwa kivutio cha mji huu wa Iyumbu ambao unajengwa leo kwa nyumba hizi za gharama nafuu. Kuhusu changamoto ya upatikanaji wa vifaa kwa wakati kutokana na wauzaji kutokuwa na uwezo wa kuvileta, shirika sasa lione uwezekano wa kuagiza baadhi ya vifaa kutoka viwandani moja kwa moja na kuangalia upya mikataba mliojiwekea na watoa huduma hao ili mjiridhishe kwamba mtoa huduma huyo anao uwezo wa kuwafikishia vifaa hivyo mnavyovihitaji mahali pa ujenzi. Viko viwanda vingi vya mabati, mabomba, tiles na kadhalika hapa mkoani Dodoma, lakini pia ndani ya nchi kwenye mikoa yetu ya jirani. Kwa hiyo tutumie viwanda hivi vya jirani kuendelea kutoa huduma ya upatikanaji wa vifaa hivyo kwenye shughuli zetu za ujenzi. Ndugu wananchi, kama ambavyo imezungumzwa hapa kwamba nyumba mnazoziona hapa ni za kuuza, lakini pia nyingine za kukodisha. Ziko nyumba za ukubwa wa square mita 75 za vyumba viwili zinapatikana kwa bei ya shilingi milioni 52,500,000. Ukiweka na kodi zinakwenda mpaka milioni 56. Ziko hapa. Lakini zile nyumba za square mita 100 za vyumba vitatu zinapatikana kwa shilingi milioni 68.9 na ukilipa na kodi zinaenda mpaka milioni 73. Lakini square mita 120 za vyumba vitatu zinapatikana kwa shilingi milioni 83 mpaka milioni 87 ukilipa na kodi. Bei hii shirika limejitahidi sana kuweka viwango vya chini mno kwa ubora wake na viwango vya vifaa, lakini na ujenzi wenyewe kwa bei ambayo inamwezesha Mtanzania, na hasa kwa sababu kuna fursa ya kukopa kwa riba ndogo ya 9% ambayo haijawahi kutokea popote. Hata kwenye mabenki hayo riba yake inafikia 12%, lakini shirika letu la nyumba, na hasa kwa maelekezo ya Chama cha Mapinduzi chenye ilani kwamba shirika lijenge nyumba za gharama nafuu, lakini kama kukopesha iwe ni kwa gharama, kwa riba nafuu. Shirika letu limetekeleza maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kwa riba ya 9% tu. Kwa hiyo wewe sasa amua, unataka kununua, njoo, nyumba zipo. Unataka kukopa, benki yetu ya Azania inasimamia mikopo ili uweze kupata nyumba haraka. Hiyo ndio njia sahihi ya kupata nyumba ambayo imewekwa na shirika letu kwa usimamizi wa serikali kwa ujumla. Waheshimiwa viongozi.